Mambo vipi?
Bwana shwari, madini ya FIFA yatatosha kuja kutingisha kwenye uchaguzi ujao wa TFF?
Ibrahim Kasuga, kwanza naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu umekuwa wenye baraka sana kwangu. Kama unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alitambua kazi ninayoifanya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na leo hii nimepata fursa ya kuwa kwenye miongoni mwa watu ambao watafanya kazi ya moja kwa moja na rais wa FIFA kwa maana ya eneo la ukusanyaji taarifa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hili. Sasa najifunza vitu vingi, umeelewa eh? Mtu kama mzee wetu Arsene Wenger nilikuwa namtazama kwenye TV tu, leo uso kwa macho tunapiga stori, naona jua mimi nishakutana na watu wa mpira, stori zetu zinaongea za kiukocha ukocha, na mimi ni mwalimu wa mpira. Kuna vitu vingi amenijenga, umeelewa?
Yeah.
Lakini Infantino yeye anapenda sana walimu vijana. Lakini pia anapenda sana wachezaji vijana, yani kwa maana kwamba maendeleo ya soka la vijana kwake ndo anaamini kwamba ndio msingi mzuri wa mpira wa miguu kwa dunia nzima. Kwa hiyo mimi naendelea kujifunza hivyo vitu. Hayo mambo mengine niliyosema ni ya baadaye, lakini kwa sasa hivi acha niendelee kujifunza. Hiki nilichokipata ni robo ya kile ambacho nitaendelea kukiokota kwa siku ya leo. Ndio kwanza tupo robo ya safari.
Jimmy, kabla ya kuacha muendelee na mambo mengine, Meja anadai jezi yake.
Sasa unajua, kwa sababu nipo kwenye huu ujumbe wa FIFA kidogo nitakuwa nachanganya mambo. Mwambie mimi kwamba sasa hivi nipo kwenye ujumbe wa FIFA, acha nimalize hii kazi alafu nitamrudia.
Neno Kasuga, neno moja la Jimmy kwa Simba.
Lakini pia wanasimba wangependa kujua leo wishes zako, toa neno kuelekea kwenye mchezo huu, neno la Simba kwenda kwenye hii game ya jioni ya leo.
JIMMY KINDOKI. Yeah.
Kwa sababu unajua, unapoona nchi kama nchi, unapoona kama serikali inapoingia sehemu, basi maana yake kwamba nchi inapaswa kupata kile serikali ambacho inakifanya. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye mpira wa miguu, kwa maana ya kutengeneza hamasa, na leo hii tumeona nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana kwenye eneo la mpira wa miguu. Kwa hiyo sasa mimi ni Mtanzania ambaye naitakia mema nchi yangu, naitakia mema serikali yangu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba huu ni mpira wa miguu, matokeo ni dakika 90, lakini kwa hiki tulichokipata kwa maana ya kuleta haya mashindano hapa na ufunguzi huu hapa,
Vipi Jimmy, Simba ashinde asishinde?
hii ni dakika 90, sitaki kuwa mganga kienyeji.
Bwana Jimmy, poa poa, naona kona nyingi. Bwana wewe ni JIMMY KINDOKI pamoja na Saidi Msumi wakizungumza nasi wakiwa hapo Hyatt Regency Hotel pamoja na delegation ya FIFA.
Jimmy kazunguka.
Bado tulikuwa tunapiga story, tutakuja kusikia kwenye vikosi ambavyo kikosi ambacho mnatamani mkione kikicheza hii leo. Nikwambie tu kwamba wote tunajua raha ya kuwa shabiki wa mchezo wowote ule ni pamoja na kuingiza maokoto. Mchezo ambao unafurahisha ni ule mchezo ambao pia unakupatia maokoto. Sasa tumekuletea XBet, sawa bwana, wakati wanaokuwezesha kunufaika na ushabiki wa mchezo wako unaoupenda. Sawa bwana, mchongo kutoka XBet. XBet inakupa odds za kibabe zitakazo kuwezesha upate ushindi nje nje. Sawa bwana, ingia sasa kwenye tovuti ya XBet kupitia www.xbet.